J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha nne kwa mwaka 2024. Ukiitazama kalenda yako leo ni Mei 19, 2024. Karibu kwenye Sports Info, data za kisoka, taarifa za kisoka. Na kikubwa zaidi ambacho kina trend hivi sasa ni tetesi za uhamisho wa wachezaji, tetesi za usajili. Ndicho kitu ambacho kinazungumziwa kwa ukubwa, vilabu vyetu hapa nyumbani vikihusishwa kuwania saini za nyota mbalimbali ambao watakuja kucheza hapa michezo ya kimataifa kwa vilabu ambavyo vinashiriki michezo ya kimataifa kwa msimu ambao unaofuata 2024-25, lakini mbali na hapo kusaidia katika kutekeleza majukumu yao ligi zao za hapa nyumbani ambazo watashiriki, kimaanisha NBC Premier League, ligi namba 6 kwa ubora barani Afrika, lakini pia michuano mingine ambavyo vilabu hivyo vitashiriki. Sasa kumekuwa na taarifa hususan katika vilabu vikubwa viwili Simba na Yanga vikihusishwa kuwania baadhi ya saini za nyota wa kimataifa, lakini wachezaji wa ndani na hata wachezaji wao ambao tayari wapo katika msimu huu wamevisaidia kuondoka kutokana na performance ambazo wamezionyesha ndani ya msimu huu 2023-24. Mfano klabu ya Simba Sports Club anahusishwa Henock Inonga Baka kwenda FAR Rabat ya kule nchini Morocco, lakini upande wa Young Africans wachezaji wengi ambao wameperform ikisemekana kwamba yawezekana kuwabakisha inaweza ikawa ni ngumu kwenye msimu unaofuata, dirisha la usajili kubwa wakateketea, wachezaji wao wakaondoka 2024-25 wakaenda kuhudumu katika vilabu vingine. Mfano golikipa Djigui Diarra zikimhusisha tetesi, lakini mbali na hapo Stephane Aziz Ki ambaye tulimuona katika michezo ya kimataifa akifanya vizuri na hivi sasa katika ligi kuu Tanzania bara anaendelea kufanya vizuri, mchezaji ambaye ndo kinara mabao akichuana na Faisal Salum wa Azam FC pale. Kwa hiyo Stephane Aziz Ki amekuwa akihusishwa na mkataba wake ukiwa unaelekea ukingoni, na amekuwa akihusishwa na tetesi za kuondoka, baadhi ya vilabu kutokea Afrika Kusini vikimhitaji, taarifa za kusemekana. Na kuna taarifa inayosemekana kwamba bado mpaka sasa hajatia saini katika mkataba mpya. Wachambuzi wamekuwa wakiongea mengi. Tumeona juzi afisa habari wa Simba Sports Club akiwavuruga kidogo mashabiki wa Yanga akiwatania. Tunafahamu Ahmed Ally amekuwa ni mtu ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii akisema kwamba Aziz Ki wanaiwinda saini yake Simba Sports Club kwa sababu taarifa ambazo wako nazo yeye, Aziz Ki hajaongeza mkataba bado Jangwani, kama vile ambavyo mashabiki wa Yanga wananchi wanajinasib na baadhi ya wachambuzi wakisema kwamba Young Africans tayari wamemuongezea mkataba Stephane Aziz Ki. Hans Rafael mara kadhaa amekuwa akirudi na tunafahamu huyu moja kati ya wachezaji ambao anawakubali, anawapenda ni Stephane Aziz Ki. Hans Rafael humwambii kitu kwa Stephane Aziz Ki. Amelizungumzia hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram kwamba yawezekana Stephane Aziz Ki tayari ameshaongezwa mkataba, na si mara ya kwanza alishazungumzia Stephane Aziz Ki ameongezwa mkataba ndani ya klabu ya Young Africans. Hans Rafael ameandika nini siku ya leo? Endelea kuwa nami, subscribe YouTube channel yetu, lakini tembelea pia page zetu za mitandao ya kijamii na udhamini mkubwa wa Sullivan Provost wanatuwezesha siku ya leo Mei 19, 2024. Kupitia ukurasa wa Instagram, Hans Rafael amemposti Stephane Aziz Ki, raia wa Burkina Faso ambaye ameingia Young Africans ana misimu miwili akitokea klabu ya ASEC Mimosas ya Ivory Coast akiwa na mafanikio kibao, MVP. Lakini mbali na hapo amekuja huku anafanya vizuri sana msimu huu tukiona ana idadi kubwa ya mabao. Stephane Aziz Ki alichokiandika kuhusu yeye, Hans Rafael amesema kwamba kinachosubiriwa na Yanga ni kutoa statement hii, Aziz Ki is here to stay. Vyanzo vyangu vya kuaminika vimeniambia tayari Aziz Ki amesaini mkataba mpya na Yanga. Huyo ni Hans Rafael. Narudia tena kile ambacho amekiandika akisema kwamba kinachosubiriwa na Yanga ni kutoa statement hii, Aziz Ki is here to stay. Vyanzo vyangu vya kuaminika vinaniambia tayari Aziz Ki amesaini mkataba mpya na Yanga. Huyo ni Hans Rafael ambaye ameandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amekuwa akiaminisha na tumekuwa hata tukifanya naye interview katika mahojiano mbalimbali akituaminisha mengi sana. Tuliona hapa kwa Joseph Gnadou Gede akizungumza akisema ni mchezaji mzuri, lakini baadhi ya watu wakampinga kutokana na Tayari rekodi ambazo ameziandika Guede kutoka klabu ambayo alitoka ya Tuzlaspor ya kule nchini Uturuki, ikisemekana kwamba Joseph Guede si mchezaji ambaye hatari kutokana na rekodi zake, lakini Hans Rafael alituaminisha akisema ni moja kati ya wachezaji ambao wanajua sana kushinda, wanalijua goli. Tumeliona hivi sasa ambacho kinatokea, Joseph Guede back to back akitia kamba, na amekuja mwenyewe Hans Rafael kuthibitisha hilo kupitia ukurasa wake wa Instagram akisema niliwaambia huaga siongopi. Lakini pia baadhi ya tetesi ambazo huwa anaziwekea kipaumbele zaidi baadaye zinakuwa kweli, hata zipotokea hivi karibuni, lakini baadaye zinaenda kuwa kweli. Sasa hiki ambacho anatuthibitishia Hans Rafael, vipi tuende nacho tukiamini kwamba Stephane Aziz Ki ataendelea kustay ndani ya klabu ya Young Africans yenye makao yake makuu mitaa ya Twiga na Jangwani? Wewe unampa alama ngapi Hans Rafael kwa kile ambacho huwa anakiongea? Tumwamini katika hilo? Niachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo. Kwa habari kama hizi pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok. Tunapatikana kwa jina moja la JR Mtita TV. Udhamini mnene, udhamini mkubwa na Sullivan Provost Boys Secondary School, shule ya bweni ya wavulana inayopatikana mkoa wa Pwani, inayotangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa msimu wa masomo mwaka huu 2024. Shule hii ni bora kabisa ambayo inatoa michepuo ya sayansi, biashara na sanaa, ambapo pia wana walimu wenye weledi na kumwezesha mwanafunzi kupata ufaulu mzuri katika ufundishwaji wa masomo hayo, hususan wanafunzi wa kidato cha 4. Kila mwaka wote wanapata matokeo mazuri ambayo yanawawezesha kujiunga na kidato cha 5. Sullivan Provost Boys Secondary School pia wanatoa masomo ya ziada kama kilimo biashara, somo la muziki na lugha ya Kichina. Wanafundisha pale shuleni pamoja na michezo aina mbalimbali, wakiwa na walimu wa michezo, yani coaches wa michezo mbalimbali, basketball lakini pia football wanafundisha pale. Tembelea ukurasa wao wa Instagram kwa jina la @SullivanProvostSchools na website yao ni www.sullivanprovost.ac.tz. Chagua shule bora kwa wavulana, Sullivan Provost Boys Secondary School, na interviews zinafanyika shuleni kila siku kasoro siku ya Jumapili kama leo, lakini siku nyingine zote kuanzia saa 3 asubuhi, na forms zinapatikana Msimbazi Center Ilala kwa gharama ya shilingi 20,000 za Kitanzania. Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Interviews zinaendelea kufanyika kila siku kuanzia saa 3 asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Shule ina mazingira mazuri sana ya kujisomea, ina walimu mahiri sana katika ufundishaji wanaowezesha wanafunzi kufaulu kwa 100% kwa michepuo ya science, biashara na sanaa. Masomo ya ziada Sullivan ndiyo nyumbani kwake, kama kilimo, biashara na michezo ni bure kabisa. Masomo mengine ya ziada, mwanafunzi atajifunza lugha ya Kichina na somo la muziki. Kwa maelezo zaidi tupigie simu namba 0754210812 au 0715210812. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana @SullivanProvostSchools au tutembelee kwenye website www.sullivanprovostschools.ac.tz. Sullivan Provost Boys Secondary School for quality education.